Mkuu wa wilaya ya Kibondo Bwana Venance Mwamoto amesema hali hiyo ilitokana na awali kizuizi cha mpakani na forodha kujengwa umbali wa zaidi ya kilomita 50 toka mpakani katika kijiji cha Mabamba badala ya Mkarazi, hali ambayo ilisababisha serikali kukosa mapato na kuhatarisha amani kutokana na raia wa nchi jirani kuingia na kutoka nchini bila ya udhibiti wowote.
Kijiji cha Mkarazi kilikuwa ndani ya, kilikuwa kama kimetengwa. Maana ilikuwa unapita kwanza Mabamba kwenye boda, ukiingia unapokwenda Burundi unakuta kile kijiji. Kwa hiyo malalamiko yalikuwa mengi, wananchi walikuwa wanaona kama vile wao sio Watanzania. Hii itatusaidia kwa sababu ya kukusanya ushuru na pia kiusalama. Kama unavyojua wilaya ya Kibondo iko pembezoni, iko kwenye mpaka. Kwa hiyo unapoacha kijiji kingine kinakuwa nje ya mpaka ya boda post, maana yake unawafanya wale kijiji kisiwe salama na wilaya isiwe salama.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi na wafanya biashara katika eneo hilo wameipongeza serikali kwa kuhamisha forodha hiyo kutokana na kuwa kero kubwa kwao na kwamba wahamiaji wengi wameingia nchini kupitia eneo hilo kutokana na kutokuwa na udhibiti mpakani, hali ambayo imeongeza ujambazi na ujangili katika mapori ya hifadhi.
Hii beria ilikuwa inatutesa sana sisi watu wa Mkarazi, kila tunapopita tukitoka maeneo ya sokoni kama Mabamba, bado tunaitwa kama Warundi.
Kwa sababu hii beria imekuwa mwanzo wa kijiji wakati ingelitakiwa kuwa mpakani. Sasa unapokuwa umefika sehemu fulani, kabla wewe unaingia kijijini, unakuja kukuta wewe unaambiwa kwamba hiyo mawe unaichukua wapi? Wakati kama ingekuwa kule mpakani, ingeonekana kwamba wewe ni Mtanzania sio Mrundi.
Nikiripoti toka tarafa ya Mabamba katika wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.